Ule ufalme ambao tulikuwa tukiusubiria umefika. Is here, yuko hapa, yuko katikati yetu. Kwa tubuni na kuiamini Injili. Badilisheni namna mnavyofikiri na mwanze kuamini katika Injili. Pale ulipo rafiki, na kukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri, na ukiamini vizuri utapata matokeo mazuri katika maisha yako. Na ili uweze kufikiri vizuri huna budi kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unatakiwa kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Agano la Neema. Tuko kwenye mambo kadhaa tunayachambua, na wiki hii tunaangalia TORATI au neema. Kwa lugha nyingine tunaangalia unajifunza chini ya Musa ama unajifunza chini ya Yesu Kristo. Na Mungu Baba amesemaje? Tumsikilize nani katika kipindi hiki? Kwa hiyo tumeshaangalia mambo kadhaa na leo tutaendelea kuchambua. Sasa najua wakati Bwana Yesu amesema TORATI na manabii vilikuwa mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji, tangu wakati huo habari njema ufalme wa Mungu inahubiriwa. Watu wanauliza vipi kuhusu mbingu na nchi zitapita lakini nani TORATI haitapita? Vipi na kuaje hapo? Aha, ndo nataka tuangalie leo. Kumbuka mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, pia ukiangalia usisahau kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo rafiki, napenda nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Kumbuka kuna watu ambao wewe utaweza kuwafikia, mimi sitaweza. Kuna watu ambao hawatanisikiliza mimi lakini watakusikiliza wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenda kuwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho umejifunza. Lakini pia unapoalika mtu aweze kusikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, wape angalizo, waambie mafundisho haya yanalenga kumfanya mtu afikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Na kwa kuwa yeye amekuwa akifundishwa kufikiri kama Adamu, mwanzo ataona kama ya mafundisho ni magumu, lakini mwambie atoe walau siku 3 mfululizo akisikiliza. Roho Mtakatifu atapanga mafaili kichwani kwake, na baada hapo ataweza kuelewa mafundisho na kushukuru milele. Napenda kutoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Kumbuka unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, waombee sawa sawa na Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 18 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Na mwisho napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Kama haya mafundisho yanakubariki na kugusa, basi jua wako na wengine pia wangependa kukutana na mafundisho kama haya. Na wewe unaposhiriki kwa kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio, unakuwa umewezesha kuwafikia. Kuna wengine mnanisikiliza hamko kwenye redio na mnasikiliza kupitia mitandao ya kijamii. Wawezesheni ambao hawana simu za kisasa. Na kuna wengine mnasikiliza mko kwenye redio, kama mafundisho yamekufikia ni kwa sababu kuna watu walichangia hizi gharama. Kwa hiyo na wewe nakualika pia uweze kuwa partner. Haijalishi, sio lazima mamilioni. Toa kile ambacho ulichonacho, watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Baada ya kusema hayo, nataka tuendelee sana somo letu. Kumbuka tulikuwa tunaangalia kwenye Yohana 1:17, anasema TORATI ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Na tukaona nataka nimalizie kitu mahali tulikianza, maana najua kitakuwa kimeacha maswali, kwamba tuliona wakati Bwana Yesu amekwenda kwenye maombi mlimani na wanafunzi wake Petro, Yakobo na Yohana. Ukisoma kwenye Mathayo 17, Musa na Elia walimtokea. Na Musa na Elia walivyomtokea wakawa wakizungumza naye. Petro katika kupaniki akapendekeza kwamba vijengwe vibanda vitatu, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia na kimoja cha Bwana Yesu. Biblia inasema wingu likaja juu yao, sauti ikatoka katika wingu, maana yake ya Mungu Baba, ikasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Na lile wingu lilivyonyenyuka ikawa Musa hayupo wala Elia hayupo, amebakia Yesu Kristo peke yake. Na nikakwambia kwamba Mungu Baba anasisitiza kwamba sasa hivi tunatakiwa tumsikilize Yesu Kristo peke yake.
Tukaenda pia tukaangalia kwenye Waebrania mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Anasema, labda nisome kidogo alafu, kwa sababu hivi vitu ni muhimu kuvisikiliza, kwamba swali linakuja hapo, unajifunza kutoka kwa nani? Ukijifunza kwa Musa utaingizwa kwenye TORATI, ukijifunza kwa Yesu Kristo utaingizwa kwenye neema na kweli. Kwa hiyo kwenye Waebrania mlango ule wa kwanza na mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hiyo anasema zamani Mungu alisema na sisi kupitia manabii, lakini mwisho wa siku hizi anasema na sisi kupitia mwana. Sasa kitu ambacho nataka ukione rafiki, ukisoma Biblia utaona kuwa kuna vipindi tofauti tofauti, na vipindi vilikuwa vinakwenda almost ni kama vipindi vya miaka 2000 2000 hivi. Lakini anyway, una kipindi cha kwanza. Unaposoma kwenye Warumi mlango wa 5 unaona kuna kipindi cha kwanza kwa ni kipindi cha Adamu. Kwa Adamu alienda, alafu ikaja kipindi cha Musa, Musa akaja akaleta TORATI. Kwa hiyo Biblia inaonyesha wazi kwamba mauti ilianza na Adamu, ikaja alafu akaja Musa akaleta sheria, na hiyo sheria, kicho kipindi cha sheria kikaendelea mpaka alipokuja Yesu Kristo. Na alipokuja Yesu Kristo akaleta nini? Akaleta neema na kweli. Ukisoma Warumi 5 inaweka wazi hilo jambo. Sasa shida tulionayo wa Kristo, tumeshindwa kujua tuko katika kipindi kipi. Tumeshindwa kujua tuko katika kipindi kipi. Ningeweza nikarudi nyuma zaidi nikasema kwamba tulianza na agano la matendo katika Mwanzo mlango ule wa pili. Alafu mlango wa 3 Adamu akalivunja. Mlango wa 3 huo mstari wa 15 Mungu akaanza kuashiria ujio wa agano la neema. Na tukaanza kuona, tulipita kule nyuma, kama kusikiliza wiki ya kwanza nikasikilize. Alafu baadaye akaja akaleta TORATI ya Musa kukazia lile agano la matendo. Alafu mwisho akaja Yesu Kristo kuleta agano la neema. Na kwa maana hiyo sasa sisi leo hii wa Kristo tunaishi chini ya kipindi cha neema. Hatuishi chini ya kipindi cha agano la sheria la TORATI, agano la matendo. Lazima tuweze kulitofautisha hilo. Ndio maana unaona ukisoma kwenye Biblia anafananishwa Adamu na Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo. Lakini pia unaona anafananishwa Musa, anafananishwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo neno linasema kwamba zamani Mungu alisema na sisi kupitia manabii kwa njia nyingi na kwa namna nyingi, lakini sasa hivi Mungu anasema na sisi kupitia mwana. Na kwenye Mathayo kule 17 amesema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa lugha nyingine nilikuonyesha kipindi kilichopita, kama unataka kumjua na kumfahamu na kumuelewa Mungu, lazima umsikilize Bwana Yesu, lazima umwangalie Bwana Yesu. Sasa tukasema okay, Bwana Yesu anasemaje? Tukaenda kwenye Luka 16:16. Luka 16:16. Haleluya. Luka 16:16. Ambapo tuliona Bwana Yesu anasema nini? Anaeleza kitu kizuri kabisa. Anasema TORATI na manabii, kumbuka TORATI Musa, manabii Elia. Elia alikuwa anawakilisha manabii, Musa anawakilisha TORATI. Anasema TORATI na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Sasa kuna vitu tulivizungumza, sitaki kurudia sana. Nikasema tena tukasoma kwenye tafsiri ya kusoma kwa urahisi, uone anavyosema. Anasema hivi. Haleluya. Tafsiri ya kusoma kwa urahisi TKU anasema hivi: kabla ya Yohana Mbatizaji kuja, watu walifundishwa sheria ya Musa na maandishi ya manabii. Lakini tangu wakati wa Yohana habari njema kuhusu ufalme wa Mungu inahubiriwa, na kila mtu anajitahidi sana ili kuingia katika ufalme wa Mungu. Kila mtu anajitahidi sana ili kuingia katika ufalme wa Mungu. Kipindi kilichopita nilikuonyesha kwamba dhana ya kusema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, nikakwambia ni tafsiri ambayo imechemsha. Nadhani utakuwa ulielewa hilo. Sasa turudi kwenye Mathayo pale, Mathayo 11, tutasoma 12 na 13, ama 11, Mathayo 11 hadi 13. Anasema, amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Huyu ni Bwana Yesu anaongea. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Sasa ni kusomee huo mstari wa 12 tena kwenye Biblia ya TKU, tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Anasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji alipokuja mpaka sasa ufalme wa Mungu umekabiliwa na mashambulizi, Watu wenye nguvu wamejaribu kuudhibiti ufalme huu. Watu wenye nguvu wamejaribu kuudhibiti ufalme huu. Na nikakwambia waliokuwa wanaushambulia ufalme wa Mungu ni Mafarisayo na Masadukayo na waandishi wa sheria, na ni kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba wao ndo wataalamu wenyewe, wao ndo wenye kauli ya wanaweza wakasema ufalme umefika ama hujafika. Maana usisahau hao walikuwa wanasubiria habari ya ujio wa ufalme wa Mungu. Ukisoma walikuwa wanasubiria. Ngoja nikakuonyeshe ushahidi, nikupe ushahidi. Twende kwenye Luka 17. Luka 17 afu tuanze mstari wa 20. Luka 17 mstari wa 20 anasema hivi. Anasema na alipoulizwa na Mafarisayo, yani Bwana Yesu alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa hiyo hawa Mafarisayo walikuwa wakichunguza chunguza, wanatafuta dalili, wanatafuta nini dalili ya kuja kwa huu ufalme. Kwa hiyo Bwana Yesu amekuja anahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Hawa jamaa hawakukubaliana naye. Kwa nini? Kama vile ambavyo hawakukubaliana na Yohana Mbatizaji kwamba message yake ya ufalme wa Mungu walikuwa wanasema haijatoka kwa Mungu. Ndio maana kipindi kilichopita nilikuonyesha Bwana Yesu anawauliza asema, okay, hebu niambieni, Yohana, ubatizo wa Yohana ulitoka kwa Mungu ama ulitoka kwa wanadamu? Na wakapata kigugumizi kujibu, akasema tukisema ulitoka kwa Mungu then watasema kwa nini hamkumwamini? Tukisema umetoka kwa wanadamu, watu wanaamini kuwa Yohana ni nabii kutoka kwa Mungu, watatupiga mawe. Kwa hiyo wakasema hawajui. Na Bwana Yesu naye akasema na mimi sitawaambia ni kwa mamlaka gani nafanya hili ama nahubiri haya. Kwa hiyo inakuonyesha hawa viongozi wa dini wa wakati huo hawakuwa wamekubaliana na message ya ufalme wa Mungu. Kama vile ambavyo leo hii bado message ya ufalme wa Mungu haijakubalika. Inawezekanaje rafiki leo hii watu wanakwenda kwenye chuo cha Biblia, wanaenda kufanya degree ya kwanza, sijui mnaita shahada ya kwanza ama sijui inaitwa shahada na no, shahada ya kwanza, alafu miaka yote mitatu wanasoma, alafu wanasoma kuwa watumishi wa Yesu Kristo, wanasoma kuwa wawakilishi wa Yesu Kristo. Katika miaka yote mitatu hakuna somo hata moja linalozungumzia ufalme wa Mungu, hakuna somo hata moja linalozungumzia uzima wa milele, pamoja na kwamba kiini cha message ya Bwana Yesu ilikuwa ni ufalme wa Mungu pamoja na uzima wa milele. Inawezekanaje hawa watu wakawa wanasema ni wawakilishi wa Yesu, hawajifunzi na kwenda kufundisha kile ambacho Yesu alikuwa akifundisha, ambacho Bwana Yesu alikuwa akifundisha habari za ufalme wa Mungu na habari za uzima wa milele? How? Yaani inawezekanaje hiyo? Matokeo yake wanaishia kujifunza psychology na kujifunza namna ya kukusanya sadaka na kujifunza namna ya, and yet kile ambacho kilikuwa ni central, kile ambacho Bwana Yesu aliagiza, nendeni mkahubiri injili ya ufalme kwa kila kiumbe, hawafanyi, hawajifunzi, hawafundishwi, na wakitoka hapo hawawezi kufundisha. Na hata wachache wanajaribu kuzungumzia, hawazungumzii na kudhihirisha huo ufalme. Then wanamwakilisha Yesu yupi? Sasa najua nikisema hivyo kuna watu wanakasirika, lakini huo ndio ukweli. Kwa hiyo sasa anasema nini? Kwamba hawa viongozi wa dini, Mafarisayo, Masadukayo na waandishi wa sheria, walikuwa wanashambulia hii message ya ufalme. Walikuwa walimshambulia Yohana Mbatizaji na wakawa wanamshambulia Yesu. Na ndio maana walifikia mahali wakaamua kumuua Yesu. Kwa sababu gani? Walikuwa hawakubaliani na hiyo message kwamba unajua nini? Ufalme wa Mungu umefika. Na ndio maana kwa mfano ukienda kwenye Yohana 5, ndio kuonyesha Yohana 5, Bwana Yesu anawalima wa jamaa, Yohana 5, angalia ule mstari wa 39. Angalia anavyowaambia. Anasema hivi, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake hayo maandiko, na hayo ndiyo yanayonishuhudia mimi. 40, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Kwa hiyo anachosema nini Bwana? Anasema sikiliza, ninyi Mafarisayo, Masadukayo, waandishi wa sheria, wataalamu wa sheria, mnachunguza chunguza maandiko mkizania ndani ya haya maandiko kuna uzima wa milele. Lakini issue ni kwamba haya maandiko yananishuhudia mimi kwamba mimi ndio mtoa uzima, na ninyi hamtaki kuja kwangu ili mpate uzima. Sasa turudi kwenye Mathayo 11, tulikuwa tuko 12 pale, Mathayo 11:12. Mathayo 11:12. Alafu tutasogeza ule mstari wa 13, lakini nataka nisome tena kutoka kwenye tafsiri ya TKU, maana ameweka vizuri, itakusaidia na inatusaidia na inasaidia mimi. Anasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji ulipokuja mpaka sasa, ufalme wa Mungu umekabiliwa na mashambulizi. Watu wenye nguvu wamejaribu kuudhibiti ufalme huu. Alafu 13 anasema hivi, kabla ya Yohana kuja, sheria ya Musa na manabii wote wamesema kuhusu mambo ambayo yangetokea. Kwa lugha nyingine wametabiri. Sikia tafsiri ya neno anavyosema. Anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa mbinguni hupatikana, hupatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Sio tafsiri sahihi. Lakini mstari wa 13, kwa maana manabii wote na sheria walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Kwa hiyo walitabiri nini? Walitabiri nini? Walikuwa wanatoa unabii kuhusu nini? Angalia kwenye Biblia Habari Njema anavyosema. Tangu wakati wa Yohane Mbatizaji mpaka leo hii ufalme wa mbinguni unashambuliwa vikali. Unaona kitu unashambuliwa vikali na watu wakali wanajaribu kuunyakua kwa nguvu. Mafundisho yote ya manabii na sheria mpaka wakati wa Yohane yalibashiri juu ya nyakati hizi. Wakati gani? Wakati wa kuja kwa ufalme. Sasa tena taratibu. Kwa hiyo kinachosemwa hapa ni nini? Kinachosemwa hapa rafiki ni jambo hili. Anasema kabla Yohana Mbatizaji hajaja, manabii wote, kwa maana ya TORATI na manabii, na nilikwambia TORATI ni kitabu cha Mwanzo mpaka Kumbukumbu la TORATI. Una Mwanzo, Kutoka, Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la TORATI. Alafu manabii ni kuanzia kitabu cha Yoshua mpaka Malaki. Anasema wote hawa walikuwa wanatabiri. Wanatabiri nini? Walikuwa wanatabiri ujio wa mfalme na ufalme wa Mungu. Wote hawa walikuwa wanatabiri ujio wa ufalme na ufalme wa Mungu. Na nikakueleza kwa mfano, ukisoma Mwanzo 49 mstari wa 10, wakati Yakobo anabariki watoto wake, anambariki Yuda, anazungumzia habari za Shilo, anazungumzia habari za mtawala kutoka kwa Yuda ama kupitia katika kabila la Yuda. Tunaenda sawa sawa rafiki. Lakini ukisoma kwenye Hesabu kwa mfano, Hesabu, no, actually ukasoma Hesabu tende. Ukisoma kwenye Hesabu 24 unaona Balaam anatoa unabii, anazungumzia, anasikia sauti ya mfalme katikati yao. Anakuja, lakini sio sasa hivi, lakini anakuja. Ndio maana wale mamajusi wakaja wakifuata ile nyota ya mashariki kuja kutafuta wapi mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Kwa maandiko yalikuwa yametoa unabii. Lakini unaenda mbele zaidi, unakuja kwenye kwa mfano Kumbukumbu la TORATI, ukisoma mlango wa 18, ukaanza mstari wa 18 19, utaona pia anazungumzia tena kwamba Mungu atanyanyua nabii mwingine. Musa anaambia watu Mungu atanyanyua nabii mwingine aliye kama mimi. Huyo watu wasiomsikiliza watakatiliwa mbali. Alafu unaenda mbele zaidi, unakuja kwenye Samueli mlango wa pili. Ukifika kwenye Samueli mlango wa pili ukaanza ule mstari, sorry, Samueli wa pili mlango wa 7, ukaanza kusoma mstari wa 12 hadi wa 16, unaona anazungumzia habari ya mzao wa Daudi ambaye ufalme wake utakuwa ni wa milele, kiti chake cha enzi kitakuwa cha milele, yeye ndiye atakayemjengea Bwana nyumba, unaona na kwamba Mungu atakuwa baba yake. Kwa hiyo unatolewa unabii tena wa ujio wa nini? Ujio wa mfalme na ufalme. Kwa hiyo ukija kwa kina Isaya, ukaja kwa kina Yeremia, ukaja kwa kina Ezekieli, ukaja kwa kina Malaki, wote wanazungumzia. Kwa mfano Malaki anazungumzia, hata kwenye Zakaria pia anazungumzia kwamba mfalme anakuja akiwa anapunda, amepanda na mwanapunda. Unaona punda na mwanapunda. Maandiko yote ya kwamba mfalme atazaliwa Bethlehem. Ukisoma maandiko wote hao walikuwa wanazungumzia ujio wa mfalme na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanatabiri, wanasema wakati unakuja, wakati unakuja, wakati unakuja. Huyu mfalme mpakwa mafuta wa Bwana akija ndiye atakayewaokoa kutoka katika dhambi zao. Huyu ndiye atakayewaokoa Israeli kutoka katika makandamizo ya maadui zao. Huyu akija, ufalme wa Mungu utakuwa umekuja duniani. Tutaingia kwenye kupumzika, kwenye kustarehe, kwenye furaha, kwenye amani, kwenye utele na kadhalika. Nao kwa hiyo wameenda wakitabiri. Ndio maana Bwana Yesu anasema, tukirudi hapa kwenye 13 anasema nikisoma kwenye SUV anasema kwa maana manabii wote na TORATI walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Then Yohana anakuja sasa, anasema unajua nini? Kile ambacho tumekuwa tukisubiria, yule mfalme ambaye tulikuwa tukimsubiria, ule ufalme ambao tulikuwa tumeusubiria umefika. Naona hiyo? Ule ufalme ambao tulikuwa tukiusubiria umefika. Is here, yuko hapa, yuko katikati yetu. Kwa tubuni na kuiamini Injili. Badilisheni namna mnavyofikiri na mwanze kuamini katika Injili. Na ndio maana Bwana Yesu naye anapokuja anahubiri hivyo hivyo. Twende kwenye Marko 1:14 na 15. Marko 1:14 na 15.
Anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia. Wakati gani? Na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo anasema hey, sasa hii anasema umekaribia kwa Kiswahili haikai vizuri sana. Ngoja labda niangalie kwenye TKU anaweza akawa amepatia, maana naona amefumania fumania tafsiri vizuri. Ngoja tuangalie kama anaweza akawa ameweka vizuri. Kama hajaweka vizuri basi. Anasema baada ya Yohana kuwekwa gerezani, Yesu akaja katika wilaya karibu na ziwa Galilaya. Huko aliwatangazia watu habari njema kutoka kwa Mungu. Akasema, wakati umefika, ufalme wa Mungu umewafikia. Mbadili mioyo yenu na maisha yenu na kuiamini habari njema. Kwa hiyo anasema wakati umefika, ufalme wa Mungu umewafikia. The kingdom of God is at hand, ndo kwa lugha ya Kiingereza wanavyosema kwamba huko hapa unaweza ukaushika, ukinyoosha mkono tu unaushika. Kwa hiyo anasema tubuni na kuiamini Injili. Kuamini Injili maana yake ni aminini katika hii habari njema ambayo inasema nini? Ufalme wa Mungu umefika. Torati na manabii vilikuwa vinatabiri ufalme utakuja na mfalme na ufalme utakuja, ufalme na ufalme utakuja. Kwa hiyo sasa ufalme umefika. Ndio maana Bwana Yesu anasema tangu Torati na manabii vilikuwapo mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji. Na kazi ya Torati na manabii ilikuwa nini? Ilikuwa ni kutabiri ujio wa mfalme na ufalme wa Mungu. Ndio kazi ya Torati na manabii. Na ndio maana kwenye kipindi kinachokuja nitataka kuonyesha, maana nakumbuka niligusia Mathayo 5:17 kwamba mbingu na nchi zitapita lakini Torati haitapita, nukta yodi moja na nukta moja Torati haitaondoka kamwe. Maana yake nini? Tutaizungumzia inapokuja. Lakini tutazungumza vitu viwili. Kwamba kama ndio hivyo kwamba Torati na manabii kazi yake ilikuwa ni kutabiri, kutuandaa kuhusu nini? Kuhusu ujio wa mfalme na ufalme wa Mungu. Na kwa kuwa sasa huyo mfalme amefika, ambaye alikuja akatangazwa na Yohana Mbatizaji, then habari ya Torati na manabii kazi yake imeisha. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza kudili na huyu Yesu na huu ufalme wa Mungu. Ndio maana Yesu anasema tubuni na kuiamini Injili, bali na mama mnavyofikiri. Sasa tunaingiaje kwenye huu ufalme? Tunaingia kwenye huu ufalme kwa neema. Kivipi? Tunapomwamini Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekitufanya, Mungu anatutangaza sisi kuwa ni wenye haki na anatuokoa. Kwa maana nini? Sio kwa sababu ya matendo yetu mema, lakini kwa sababu ya sisi kumwamini Yesu Kristo na kukubali kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa niaba yetu. Kwa hiyo tunaona ni maisha ya neema yanakuwa ni tofauti. Kwa hiyo neema ya Mungu ndio inayofungua mlango kuturuhusu sisi kuingia ndani ya huu ufalme wa Mungu na huu ufalme wa Mungu kuingia ndani mwetu. Baada ya nini? Baada ya sisi kumwamini Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, unapomwamini Yesu Kristo, maana yake ni kwamba unakuwa umetia imani katika neema ya Mungu. Si neema ya Mungu imetuletea ufalme, neema ya Mungu imetuletea wokovu. Lakini tunapokeaje huu ufalme na kupokea huu wokovu? Kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa kutia imani kwa Yesu Kristo, kwa kuanza kujifunza kutoka kwa Yesu Kristo, kwa kumsikiliza kutoka kwa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anasemaje? Anasema Torati na manabii kazi yake ilikuwa ni kutabiri ujio wa mfalme ambaye ni Yesu na nini? Na ufalme wa Mungu. Na Yesu alipokuja, tunaona kwenye Yohana 1:17 anasema Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli zilikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ujio wa Yesu Kristo ulikuwa ni ujio wa neema ya Mungu. Na kwa maana mimi na wewe tunatakiwa tukubali, tuanze kumsikiliza Yesu. Maana yake ni tuanze kujifunza habari za ufalme wa Mungu, tuanze kujifunza kuhusu neema ya Mungu na namna ya kuishi maisha ndani ya ufalme wa Mungu, tukiwezeshwa na neema ya Mungu, tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Haya ndo maisha ya Agano Jipya, haya ndo maisha ya Agano la Neema, rafiki. Sasa kwa nini unang'ang'ana kwenye agano ambalo limeshamaliza kazi yake? Agano la Kale, Torati ya Musa na manabii, kazi yao ilikuwa ni kutuelekeza, kutuonyesha. Kama mtu atakuonyesha kwenye kipindi kinachokuja. Sasa inawezekana unanisikiliza hujatoa maisha yako kwa Bwana Yesu, nikupe fursa uweze kufanya namna hiyo rafiki. Maana yake hutaweza kufaidi neema ya Mungu, hutaweza kufaidi ufalme wa Mungu na kumfaidi huyu mfalme kama haujampokea na kumruhusu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo. Mungu wa mbinguni, ninaamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani, akaondoa dhambi zangu zote, kisha ukamfufua kutoka katika wafu na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mfunguaji, mlinzi na mstawishaji wa maisha yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera kabisa na kukabidhi mikononi mwa Mungu na mikononi mwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anaweza kukuimarisha kupitia Roho wake mpaka ukakua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tafadhali nenda kwenye YouTube, kuna mafundisho yanaitwa Karibu Katika Familia ya Mungu, au ingia kwenye Telegram yako mafundisho yanaitwa Karibu Katika Familia ya Mungu, jifunze, yatakusaidia, yatakupa msingi imara. Na baada ya hapo tafuta mafundisho ya awali ya Kristo, na baada ya hapo pia tafuta itikadi za Injili. Naamini ukifanya haya masomo matatu ukajifunza, maisha yako yatakuwa yamebadilika, msingi wako utakuwa safi, utakuwa uko tofauti kabisa. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.
Jina langu ni Steven Mongi. Nimeanza kujifunza mafundisho ya Mwalimu Huruma Gadi tangu mwaka 2022. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni jambo la kustaajabisha kwa sababu namna anavyozungumza ni tofauti sana na watumishi wengi ambao tuliwazoea. Kwa hiyo ilihitaji kuwa na utulivu na kujaribu kusikia, kwa sababu wakati mwingine unasikia, unaona kwamba amezungumza jambo lile ambalo umezoea kulisikia, lakini analizungumza kwa lugha ambayo iko tofauti, na kwa sababu hiyo ina draw attention kubwa sana katika kujifunza. Kabla ya kujifunza maneno mengi, tulikuwa tunajifunza neno la Mungu, nadhani kwamba fasiri tunazopewa, wakati mwingine unapewa fasiri ambayo sio sahihi na kuacha na maswali mengi kuliko kuwa na majibu. Lakini mara zote nilipokuwa nikimsikiliza Mwalimu Huruma, nilijikuta kwamba napata majibu sahihi ya maswali ambayo yalikuwa hayajibiwi na watumishi wengi waliokuwa wakifundisha neno la Mungu. Kwanza, baada ya kuwa nimejifunza na kuwa mwanafunzi wa Kristo kupitia Huruma Gadi, kwanza imeniondolea hofu. Sehemu kubwa nimekuwa nikiishi sasa kwa amani. Sina hofu ya kuwa chini ya utawala wa shetani, chini ya dhambi. Nimejifunza na kugundua kwamba nilikuwa sijaijua ukweli kuhusiana kwamba mimi ni nani na ile kazi ambayo Kristo aliifanya kwa ajili yangu. Na kwa sababu hiyo kuondokana na hofu tayari inaniweka huru kwenye mambo mengi. Mambo mengi yamebadilika kwenye maisha yangu, ikiwemo familia, ikiwemo masuala mazima ya uchumi na namna ambavyo nina uhuru wa kumtumikia Mungu bila kuwa na hofu. Hilo kwa kweli naweza nikajisifu na kusema kwamba ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya kile ambacho amekuwa akimtumia Mwalimu Huruma Gadi kufanya katika maisha yangu. Wale ambao hawajajifunza mafundisho ya Kristo kupitia Mwalimu Huruma Gadi, ushauri wangu kwao ni kwamba wakati mwingine unapopata neema ya kumsikiliza, usikurupuke ukawa na hasira na haraka ya kufanya maamuzi kabla hujajua kile anachokifundisha. Yawezekana mwanzoni ukapata shida kidogo, lakini baada ya muda utakapomsikiliza hakika utabadilika na maisha yako yatabadilika, hata kuwa kama vile yalivyokuwa. Mimi imetokea kwangu, na kwa sababu hiyo ninaweza kushuhudia kwamba ninamjua Kristo kwa kiwango cha tofauti sana na kabla ya nina kiwango kikubwa sana cha kumjua Kristo kwa sasa kuliko ilivyokuwa hapo awali.